Mimi naitwa Mariam Kiamani, ni mwenyekiti wa TAAWANU mkoa wa Morogoro. Asante, naitwa Mariam Kiamani au Mariam Konzo, mwenyekiti wa TAAWANU mkoa wa Morogoro. Hapa tulipo tunahitimisha zoezi au ziara yetu ya kukagua miradi ya TAAWANU tuliyotekeleza 2020-2023 mwaka jana. Kwa hiyo mwenyekiti wa TAAWANU Taifa pamoja na mwenyekiti wa TAAWANU Umoja wa Mataifa ndugu Zahara Dasani pamoja na mwenyekiti wa taifa Alhaji Hashim Kamgunda, mjumbe wa halmashauri kuu ya baraza la BAKWATA Taifa na mteule wa Mufti, amekuja kukagua miradi iliyotekelezwa na TAAWANU mwaka 2023. Kwa hiyo jana tumezungukia miradi yote ndani ya manispaa na leo tunahitimisha. Katika kuhitimisha hapa tutakula chakula na watoto yatima, lakini pia atamuona na mtoto aliyetibiwa na TAAWANU, alikuwa na tatizo la moyo, naye pia leo atapata fursa ya kuonana naye physically kwa sababu alikuwa Uingereza, kwa hiyo hakuweza kuwahi kuonana naye. Tulikuwa tukimsaidia sisi, yeye alikuwa hajamuona. Kwa hiyo leo atapata kumuona, lakini pia atamuona na mtoto mwingine ambaye tumemsaidia wheelchair wilaya ya Kilosa. Ukiwa katibu wa mkoa wa BAKWATA, naomba nikukaribishe kwenye hafla hii fupi uweze kujumuika na kushirikiana na viongozi wa TAAWANU makao makuu na Umoja wa Mataifa ndani ya mkoa wa Morogoro. Karibu sana. Lakini pamoja na hayo, nimefurahika sana au nimefurahi sana kwa ujio wako, kwa sababu kuja kwako nimefurahi kwa sababu na wewe nafikiri ni mteule wa Mheshimiwa Mufti. Kwa ukikutana na wateule wengine wa Mheshimiwa Mufti na sisi tulio nyuma yenu tunapata faraja kuona BAKWATA mnatuunga mkono. Tunashirikiana katika nyanja zote, kiuchumi, kijamii. Kwa nimefarijika sana. Mheshimiwa kiongozi, karibu sana. Karibu sana ujumuike na viongozi wa TAAWANU Umoja wa Mataifa.
Mimi nikiongea kama mwenyekiti wa TAAWANU Islamic Foundation, lakini pia mteule wa mufti wa halmashauri kuu taifa. Kwa hapa nina uwenyeji kidogo, shekhe wetu Shekhe Kipozeo. Kama tulivyozungumza toka jana, taasisi yetu imeingia kwenye mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Katibu, na kufanya miradi tofauti tofauti ya kimaendeleo. Pamoja na hayo, tumeamua leo kuhitimisha ziara yetu tukiwa na kiongozi wetu wa kimataifa kwa kula chakula na watoto yatima na wenye mahitaji maalum. Ndio maana tukawaalika ninyi, jeshi la mufti lililoteuliwa kutangaza ibada ya hija, kwamba kwa vile mko hapa mkoani na sisi tupate fursa ya kushiriki nanyi, tushiriki nanyi katika chakula hiki, lakini pia iwe ni salamu ya kumwambia mufti sisi wateule wake, ambapo ni pamoja na Hajati Zahara mteule wa diaspora, lakini mimi mteule wa halmashauri kuu, kazi tunazozifanya kwa niaba yake. Hii ni kazi mojawapo. Kazi nyingine mliona jana, na hapa kuna kazi nyingine tutazihitimisha baada ya chakula nadhani. Kuna watoto wetu walikuwa na mahitaji maalum kama tunavyosema, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumefikisha hatua tuliyojaliwa na Allah. Kwa hiyo hawa watoto sisi tunashiriki nao kuwatia furaha, na tunawatia furaha kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya ibada kubwa ya swala au ya fardha, ibada nyingine ambayo ni nzuri, idkhalu sururi ala muslim, ni kuwatia furaha watu wengine. Kwa hiyo kwa maneno ya Mtume sisi tunajitahidi kutia furaha kwa watu ambao pengine wamepungukiwa na furaha, kwa watu ambao wengine hawana furaha. Labda niwaambie watoto hawa Ambao kama kuna mtoto hana baba na mama, sasa yeye aone baba zake ndio wamekaa hapa, mama zake ndio wamekaa huku na huku, tukiongozwa na Hajati Zahara. Wajisikie furaha, wajisikie faraja, wajione sawa na watoto wengine wenye wazazi wao. Lakini tukizungumza sisi kama wazazi, lakini pia sisi watu ambao tuko hai tunafanya kazi za dini, tuhimize. Mtume pia anasema katika nyumba iliyokuwa nzuri ni ile nyumba iliyoko na yatima, yatiman mukrim. Nyumba inayokuwa na yatima anayokirimiwa ni katika nyumba Mungu anazoziangalia kwa jicho la huruma. Kwa hiyo hatukutegemea kuwa na maneno mengi, lakini maneno kama haya ni mwafaka na wakati huu, ni mwafaka na kikao hiki. Tunaweza kuhimiza kutumia kikao hiki kwa nafasi tulizonazo, kwa watu watakaotusikia au kuona kwamba inakuwa itapendeza ikiwa kila nyumba ya Muislamu, kila nyumba ya Mtanzania ikawa imemchukua yatima kuishi naye kuliko kumlelea kituoni. Ikishindikana basi ya kumlea nyumbani, basi tuwatembelee kwenye vituo vyao. Kwa maneno haya machache nikukaribishe katibu, pia utatumia muda kidogo umkaribishe Shekhe Kipozeo, kwa sababu yeye hapa ndiye ana kauli ya mufti, kwa sababu ana delegation anayoiongoza hii ya hija. Anaweza kuwapa neno watoto na sisi, lakini na kutupa dua kidogo, alafu tufungue chakula. Hawa watoto tumewaleta tangu asubuhi, wana hamu, wana shauku ya kuwaona nyinyi na kuwasikiliza. Karibu katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyoongea kaka yangu hapa, mimi sintakuwa mwongeaji sana pia kwa ajili ya kulinda muda. Nitachukua nafasi hii, nitamkaribisha shehe wangu Kipozeo, ila tu napenda kutoa pongezi sana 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 kwa taasisi ya TAAWANU kwa hiki walichokifanya, kwa kweli ni kikubwa mno, na napenda kwa taasisi nyingine ambao watakuwa wanasikia wataona, basi naomba waige mfano bora wa taasisi hii kwa hiki wanachokifanya. Tukichukulia ile tuseme slogan ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea, naomba tuitumie hii kama ilivyo, na hawa ndugu zetu nadhani wameitumia hiyo, wameweza kujitambua, wameacha mazoea, sababu kuna wengine taasisi wanazitumia sivyo, yani wanazitumia kinyume na yale matakwa yanayohitajika katika jamii yetu ya Kiislamu. Basi naomba waige mfano mzuri kutoka katika taasisi hii ya TAAWANU. Mimi nisiwe na mengi ya kuongea, nichukue nafasi hii nimkaribishe shehe wangu Sheikh Kipozeo, naye azungumze mawili matatu. Assalamu alaikum.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli kwa mujibu wa maelezo ya viongozi wawili hawa waliopita ambao wameongea kitu hapa, huu ni wakati wa chakula, tena chakula adhimu, maanake unakula na watoto, tena watoto yatima, jambo kubwa kweli kweli. Mimi niwapongeze tu watu wa taasisi ya Taawun, kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, Na Mungu akupeni nguvu muyafanye haya na mengine kama alivyosema katibu hapa, ili na watu wengine waige, kwa sababu inajuzu kisheria kutoa sadaka mbele za watu ili watu wengine wapate kuiga. Basi kwa hilo tu, si kwa namna nyingine ya kujifakharisha au kutafuta sifa au nini, hasha wakalla, ni kutoa kwa ajili ya kuhamasisha wengine nao watoe. Kwa hiyo tusing'ang'anie tu kwamba toeni kwa siri, msiangaliwe katika TV, msisikilizwe katika redio. Hapana ndugu zangu, iko inaruhusiwa mtu kutoa sadaka, watu wakaona, wengine wakasikia, wakapata ibra, wakapata mazingatio. Na hakuna ibada kubwa kama kulea mayatima. Sheikh Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wakafilul yatim fil jannati hakadha wa ashara baina sababati wal wusta. Mimi Muhammad bin Abdillah, mtume wa Mwenyezi Mungu, na mtu yoyote atakayemlea vizuri yatima peponi tutakuwa namna hii, bega kwa bega. Akaashiria kidole cha shahada na kidole cha katikati. Yani ina maana kuna ukaribu mkubwa baina ya mwenye kumlea yatima na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo tukufu. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wenzangu niliokuja nao, Sayyid Sheikh Abdul Jabbar pamoja na Sheikh Umar na mnasema kwa niaba ya Samahatu Mufti, sisi ni watumishi tumetumwa tu na Mheshimiwa Mufti. Basi kwa niaba yake sisi tunawashukuru sana na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu akutieni nguvu katika masala kama haya. Na baada ya kusema hayo, namwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ustadh Kasim Omar Stima, ni imamu wa msikiti huu wa Mtawala. Awali ya yote tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa mama yetu Hajat Mama Fuadi kwa kutuletea wazo hili la ugeni. Tulikuwa nafikiria ni ugeni wa kawaida, kumbe sio wa kawaida, ugeni ambao umetoka, tunasema ugeni wa taifa, kuweza kutembelea katika msikiti wetu huu wa Mtawala. Ni mara ya kwanza tangu msikiti huu ujengwe kutembelewa na viongozi wa taifa ambao wametumwa na Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir. Mwenyezi Mungu inshallah awalipe kwa jumla yao, na hii taasisi ya Ataawun kwa kuanzisha hili, na sisi kwa hili tutakuwa tumejifundisha kitu, na tumepata kitu, na tutaendeleza haya ambao wenzetu tumeanzisha. Na si vile vile nitaongea na kamati yangu hapa nikiwashirikiana na ndugu yangu Alhaji Hadari Kiamani kwamba haya ni majibu yetu kuyafanya. Kwa inshallah tutasema kwamba inshallah Allah awalipe na haya tutafanyia kazi. Kwa machache inshallah Allah awalipe kwa hili ambalo mmelifanya na mnaliendeleza, nasi inshallah tutafuata mfano huo inshallah. Kila la kheri, Mwenyezi Mungu awalipe kwa yote ambayo mmeyafanya. Kwa hiyo nashukuru sana, karibuni sana wageni wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana wageni wetu wote, hususan watoto. Chakula hiki kimeandaliwa kwa ajili yenu. Mkisikia watu wanaitwa wageni muhimu, very important people, kwa leo ni nyie. Kwa hiyo tuombe Allah chakula chetu akiwekee baraka, na kwa tuliotoa na tunaopokea tuweze wote kupata thawabu Zilizokusudiwa. Karibuni sana kwa mara nyingine wageni wote na watoto wote.
Mimi ni Zainabu, natoka Mtawala. Riadha. Alhamdulillah. Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Dinani Ayubu. Mpunga huu nimeupenda, tamani kila siku anatuletea. Mwenyezi Mungu abariki wote waliotuletea.
Tunakuomba utujalie, utuepushe na maradhi, magonjwa. Mungu tunaomba uwape rehema hao walokuja kuja kuleta msaada watahawa. Mungu wabariki. Tunawashukuru, tumekula tumeshiba. Haya.